Kama mwenyewe hapa nimepiga kura hapa, afu nyumbani kwangu hapo nyuma tu. Yaani hapa nataka nisikilize mwenyewe majibu hapa anakuwaje. Kwa sababu kuna mambo ambayo yalishaanza kutokea kutokea. Umeona bwana? Kwa sasa mimi nikaenda zangu kulala, inabidi kwanza nisikilize matokeo hapa hapa anakuwaje. Mtu nilomchagua mimi ndo kapita au hajapita. Ushaona bwana? Kwa sababu matokeo mchana watu walikuwa wanaita mambo yao ambayo sio. Watu mara magari hata kunjia, wakati magari hapa katika upande wa uchaguzi yanapigwa nje asubuhi. Watu wanataka nje mchana, maana yake nini? Watu wameweka mgomo hapo, tumepigwa sana mabomu machozi ambazo issue sizo. Uchaguzi wa sasa hivi hakuna mtu mkorofi na nini, amani. Sasa ile amani mbona imevurugika? Watu wamepigwa mabomu machozi hapo. Hivyo hapo mheshimiwa Afia kwa anachukulia vipi mpaka dakika?
Kaka wewe tena. Mimi naitwa Mahmoud Saudi. Na wewe kwa upande wako unazungumziaje hali hii? Sina shida kuona mpaka sasa hivi kutoka asubuhi tuko kutoka saa 12 asubuhi mpaka sasa hivi hawajatangaza wala nini. Na mshindi anaeleweka kabisa. Sababu sisi tunajua na tunamwamini. Na ndio maana mpaka sasa hivi hawajataka kutangaza wala wanazunguka zunguka tu. Magari yanaingia yanatoka yanaingia yanatoka, sisi mshindi tunamjua. Unamjuaje mshindi wakati Tunajua tunaelewa vizuri kutoka watu wetu tunaelewa vizuri kwa kumchagua. Na kama yeye hakupita basi wao ndio tutakufuata hapa.
Watanzania.
Tutakufuata mshindi hapa na kama tunaelewa sisi. Wanabadilisha nao wale
Na mpenzi mtazamaji, umewasikia hawa kama nilivyokuwa nimesema, yani kama vile walinong'oneza kwamba hao ni vijana ambao kwa kweli wana ile munkari wao kwamba wanataka tu kabla hawajaenda kulala wao wamepata jibu la nani ameshinda. Kwa maana hiyo kila mmoja anasema yule niliyemchagua mimi nione kama ameshinda au sio. Na unaona wengine mpaka wamezungumza kwa munkari kidogo, lakini kwa kweli ni munkari mwingi tu, sio lazima ashinde huyo. Mimi ninachohitaji tu kusema ni kwamba vijana hawa ni yale yale niliyosema, munkari wanao mwingi ya, lakini sasa hivi ni watu wanahesabu tu hizo kura, haya ni masanduku. Sasa hamna lolote hapa zaidi, ni masanduku ya kupiga kura. Kikubwa hapa ni hiki wanachongojea vijana ni kungojea matokeo. Haya ni masanduku ya kupiga kura, na hakuna zaidi hapa isipokuwa pia kwamba historia iko ya hao vijana. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba wanafikia hatua ya kupata matokeo halisi. Sasa hapa ni mazoezi ya mwisho mwisho yaliyokuwa yametokea awali, na ni matarajio yetu kwamba hata hivyo zoezi hilo litafikia mahali litakuwa timamu tu. Haya, makabrasha mengine yazidi kufunguliwa, mitaala iko wazi.
Kurejesha vifaa ambavyo vimetumika katika mchakato mzima wa uchaguzi wa upigaji kura katika siku hii ya leo. Baada ya hapo basi wahusika ndio wataweza kutoa rasmi yale matokeo kwa nafasi ya kutisha wenzao. Endelea kuwa nami Mtara kukuletea haya yanayoendelea kujiri katika kituo hiki cha Mwananyamala Kisiwani.